Nashukuru The JoFa Media kwa kunipatia heshima hiyo wakati yoyote ile mnavyoona labda naweza kuwa na kitu fulani kuchangia. Nashukuru ndugu Blaise na ndugu Jolie kwa ruksa hiyo mnanipatia kila wakati. Pia nashukuru wa telespectateur wenye tuko nao kwa sasa, wenye walitufuatilia kwanza mwanzo mpaka sasa. Nawashukuru kwa sababu hapa tunasaidiana mawazo, na mawazo ndio inajenga.
Ndio.
Hauwezi jenga kufanya kampuni kama ile kampuni haina mawazo.
Mm.
Na hii partage ya mawazo tunafanya hapa ni ya kusaidiana sisi kwa sisi, ili tuone jinsi tunaweza kusaidia wale wenye wana mamlaka kuboresha nchi iwe nchi njema kwa watu wote.
Nzuri. Yeah.
Na tena message yenye naweza sema ni huruma. Huruma ni kwetu sisi wazalendo, et particulièrement kwetu kwa Wabembe, kufuatana na gisi tuliaborde ma question zote na ma réponse zote nimetoa hapa, zinaonyesha ke politique inakuwaka na terme moja wanaita intérêt. Sans intérêt hauwezi fanya siasa. Hauwezi fanya siasa kusema intérêt yako ni budongo. Hapana, ile sio intérêt, iko mal défini.
Mm.
Intérêt yetu sisi Wabembe kwa kusupporter régime actuel ni nini? C'est ça le débat ya sisi Wabembe ndaki wazalendo, wale Wabembe wazalendo, wala hata wazalendo wote tu.
Mm.
Mimi nasema kwa sababu niko Mbembe na nasema juu ya Wabembe wazalendo, tunagombani, tuna supporter régime actuel pour quel intérêt?
Mm. Mm.
Intérêt ya kusema tunaisupporter parce que tunagombania budongo iko vague politiquement, haiyakuwaka défini hata mu définition moya ya siasa hiyo intérêt ya hivyo, puisque ni iko intérêt général. Kila mkongomani anaweza chukua bunduki na kusema ke iko na protéger nchi, et même Nangaa yeye anakuambia ke anaprotéger ile nchi isiende, mais yeye anaipeleka kwenye Rwanda.
Mm. Mm.
Sasa tujifunze sisi Wabembe, tujifunze zaidi kujua kwamba ukisupporter un homme politique, tu dois le supporter en tenant compte na maintérêt yako yenye unataka kupata kupitia ule mtu.
Mm.
Mais sisi tunaenda tu kama vile, wanisamee kwa terme, kama vile watu wenye waoni. Sasa hiyo tunaumia zaidi kwa sababu kule kwenye vita watoto wetu wanakufa, wakaka zetu wanakufa, wadada zetu wanakufa sans intérêt.
Ndio.
Maintenant il faut Wabembe tuanalyser objectivement, c'est-à-dire kuwa na idée précise, tunasupporter régime ya Felix juu ya nini, tutapata
Ya nini?
Nini?
nini? Ça fait miezi na miezi tulishapata nini? Bien sûr hatupendi M23, lakini sasa huyu Felix naye tunaweza muimposer nini pour que tujiretrouve mu gestion ya nchi hiyo? Ndo mpira na tupia kusisi Wabembe wote.
Asante.
Hiyo hautupii kwa sisi Wabembe wote, na hii itakuwa kama devoir, itabidi tufanye mchakato, tutafute msemaji wa mzee juu kwa madai ya mzee anasema kwamba tunaendelea kupigana na tuna support serikali ambayo ipo kwa sasa, lakini yeye anasema kwamba ajui kwa nini tuna support hii serikali ambayo ipo sasa.
Kila mmoja. Ni kweli.
Na ni lazima sasa wale ambao sisi ambao tuko tuna support nchi, ni lazima tuje huku mbele tuseme kwa nini, na ni lazima tuangalie jinsi gani wasemaji wa kwake wote. Tuko na msemaji wetu ambaye anasimamia ile kundi ndo MPCC ya mzee ya tuangalie jinsi gani tutamtumia waya tumulete The Jofa hapa tumsikilize.
CMPCC.
Hiyo tutajitahidi kwa hilo, na ukiwa na nafasi hivyo hivyo tutakualika ili tumsikilize kwa pamoja, usimfuate kwa TV tu.
Yeah. Okay.
Yeah.